Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu. Leo basi tutakuletea somo maalum. Hili ni somo zuri sana hasa kwa wale wanaofuga samaki. Tutajifunza namna ya kutengeneza chakula cha pellet. Hivyo basi kaa mkao wa kula ili uweze kujua ni mbinu gani hutumika katika utengenezaji wa chakula hiki cha pellet. Samaki hutegemea chakula bora ili waweze kuishi na kukua wakiwa na viwango vinavyotakiwa. Na ikiwa utawapunja chakula samaki wako, basi tegemea hutopata mavuno yaliyokuwa bora. Hivyo tunakushauri basi kuanzia sasa badilika, anza kutumia chakula kizuri ambacho unaweza ukajitengenezea wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako, badala ya kutegemea chakula ambacho kinatengenezwa madukani ambacho huwa na gharama kubwa na athari nyingi sana kwa wafugaji, ikiwa ni pamoja na kukosa ingredients za kutosha, kwa maana hujui aliyetengeneza hiko chakula ameweka vipimo gani vyenye ubora wa kufanya cha samaki wako waweze kukua na afya nzuri. Chakula cha pellet ukiwalisha vizuri samaki wako hupata mavuno yaliyokuwa bora. Unaweza ukavuna samaki wengi wazuri wakubwa wenye uzito unaostahili endapo tu utakuwa umeamua kuanzia siku hiyo kubadilisha maamuzi ya kutumia chakula cha unga na kujitengenezea wewe mwenyewe chakula cha pellet. Chakula hiki hutengenezwa kitaalam na tutaonyesha namna gani unaweza ukakitengeneza kwa kutumia mashine maalum ambazo zinapatikana madukani. Hata sisi pia tuna uwezo wa kukuletea. Mashine za kutengeneza chakula cha pellet ziko za aina mbalimbali. Zipo zile kubwa za kisasa ambazo hutumia umeme mkubwa, lakini pia zipo mashine ndogo kabisa ambazo unaweza ukatumia wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako na ukajitengenezea chakula chako. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia ukubwa wa samaki wako na kubadili kisahani ambacho huwa ni kama chujio kinachotoa saizi ya pellet. Hivyo basi unashauriwa ikiwa samaki wako watakuwa na ukubwa ambao unaona kwamba kwa sasa chakula hiki kichenga chenga zake ni ndogo, unaweza ukabadili wewe mwenyewe kwa kuweka kisahani ambacho kitatoa chenga chenga kubwa. Kwa maana nyingine ni kwamba unaweza kutengeneza chakula cha samaki wa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, minne, mitano mpaka miezi 6 hadi pale unapovuna. Mashine hizi hutumia umeme ambao unapatikana majumbani kwetu wa volti 220 na vile vile ni rahisi sana kutumia kwani hazihitaji mambo mengi sana. Unachotakiwa tu wewe ni kutengeneza mchanganyiko wako mzuri kama unavyoweza kuona hapo, ziko ingredients za aina tatu, lakini tayari ni chakula ambacho kimeshatengenezwa na aina zote tano za vyakula vya samaki. Lakini chakula hicho kinakuwa katika mithili ya unga ili kuwezesha utengenezaji wako wa chakula uende ukawe ni mzuri. Hivyo basi unashauriwa kabla ya kufanya yote, hakikisha kwanza umeweka mchanganyiko wako katika hali inayostahili. Ukishaweka mchanganyiko wako vizuri, hakikisha kama kuna ingredients zingine za ziada, hakikisha umezichanganya pamoja kabla hujafanya jambo lingine lolote. Aidha, unashauriwa pia kutumia mafuta aidha ya alizeti au mafuta ya pamba kwa ajili ya kutengeneza pellet zenye ubora wa hali ya juu ili ziweze kuelea ndani ya maji zikiwa na quality ile ile kama ambavyo mnavyoweza kuzinunua dukani. Japokuwa kuna watu wengine hutengeneza pellet ambazo ni kavu, ambazo wengine hawatumii yani mafuta. Chakula cha pellet ni kizuri, kina faida nyingi sana. Mojawapo ni kwamba huwa hakizami haraka kwenye maji. Hii ni faida moja kubwa sana, kwani chakula ambacho kinazama kwenye maji huwa na hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na kuzama chini, ambapo kinapozama chini maana yake ni kwamba huwa kinatengeneza asidi na sumu kwa samaki, na matokeo yake samaki hudumaa na kuacha kula na hatimaye hufa. Unapokuwa umemaliza kutengeneza mashine yako, kuifunga vizuri na vile visahani, basi unahakikisha umeiwasha kwanza kabla ya kuweka chakula. Na baada ya hapo, endapo utaona chakula chako hakitoki au kinatoka katika hali ambayo sio nzuri, basi unaruhusiwa kulegeza kidogo, unafanya adjustment ili chakula kiweze kuteremka, kwa sababu unapobadili visahani maana yake ni kwamba unaweza ukawa umebana sana. Kwa hiyo ukimaliza hapo una test, ukiona bado chakula kinatoka kwa hali ya ugumu ugumu kidogo, yani hakitiririki, maana yake unatakiwa tena uweze kufanya adjustment inayotakiwa. Ukishamaliza kufanya adjustment nzuri, unarudishia sahani lako hapo juu. Baada ya hapo utaona chakula cha pellet kikitoka katika kile kiwango ambacho unastahili. Rangi ya chakula cha pellet hutegemeana na material uliyoyatumia kutengeneza, isipokuwa tu Wazalishaji wa vyakula hivyo wamekuwa wakitumia tu nembo za aina mbalimbali za samaki na nini, yote hiyo tu ni kukuvutia wewe ili uweze kununua, lakini hivi ndivyo chakula cha pellet kinavyotengenezwa. Aidha, chakula cha pellet kina faida nyingine sana, kwani samaki hukigombania na kukila haraka na chote huliwa kikaisha. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuweza kujua kwamba samaki wangu niwape chakula kwa kiwango gani, tofauti na chakula cha unga ambacho huzama haraka kabla samaki hawajakila. Kwa hivyo unashauriwa ufahamu namna ya kutengeneza chakula hiki wewe mwenyewe. Hivyo tutakufundisha mbinu gani zinatumika katika kutengeneza chakula bora cha samaki, mchanganyiko upi, uweke virutubisho gani na gani, ili baadaye unapowapa samaki wako hiko chakula wawe na afya bora na afya nzuri kiasi kwamba unaweza ukawavuna na ukawapeleka sokoni ukapata faida. Hivyo basi tunaomba tuendelee kuwa pamoja, usisahau kusubscribe na kushare katika chaneli yetu hii ambayo ni Talent TV. Tunapatikana Bomang'ombe, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, kwa namba za simu 0755 285 582 au 0712 57 36 26. Karibuni sana.